Nakuja mlangoni hapa, wamevunja mlango. Haya yote ni matone ya damu. Kuja mlango huu umevunjwa, matone ya damu haya kuja mpaka huku, mlango umevunjwa, matone ya damu. Sishiki kitu chochote, matone ya damu haya mpaka huku, ndo hali halisi.
Na mtazamaji wangu, happy new week popote pale ulipo, natumai mzima na buheri wa afya. Kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni habari za kusikitisha, kwani mwanaharakati mkuu aliyeweza kuhudumu katika chama cha CCM Mheshimiwa Humphrey Polepole anadaiwa kutekwa. Ningependa tazame kipande hiki cha video cha hali halisi na ndipo ambapo nikufahamishe yote niliyoweza kukuandalia katika video ya leo hii.
Kwa majina naitwa Agustino Polepole. Mimi ni kaka ya Humphrey Polepole. Humphrey Polepole ambaye majukumu yake ya mwisho alikuwa balozi wa Cuba, ametekwa usiku huu wa kuamkia leo na ndugu mmoja anatambulika kwa jina la Mafwele. Ninaendelea kufuatilia, mitandao yangu ya kijamii iko wazi, namba yangu ya simu iko wazi. Kwa kifupi niseme Humphrey Polepole ana chipu mwilini. Kwa hivyo naendelea kufuatilia sehemu ambayo wanaendelea kumpeleka na nitatoa taarifa punde. Maana yake wanamhamisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Nitatoa taarifa. Asante.
Huu ndo mtaa ambao alikuwa anakaa hapa kiongozi. Haya ni matone ya damu. Gari ilipaki usawa huu, rimu za gari hizi. Nakuja mlangoni hapa, wamevunja mlango. Haya yote ni matone ya damu. Kuja mlango huu umevunjwa, matone ya damu haya kuja mpaka huku, mlango umevunjwa, matone ya damu. Sishiki kitu chochote, matone ya damu haya mpaka huku, ndo hali halisi.
Na mtazamaji wangu, natumai umeweza kutizama kipande cha video ambapo jamaa wa karibu kabisa ambaye ni kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole amezungumza kwa undani kuhusiana na utekaji ulioweza kufanyika. Sawia umeweza kuona jumba linalodaiwa Mheshimiwa Humphrey Polepole alipokuwa akiishi kabla ya kutekwa kwake ama kutoweka usiku wa kuamkia leo hii. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vyema iwapo hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia usisahau kulike video hii, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, hivi sasa nchini Tanzania siasa zimeweza kuchukua mkondo tofauti kabisa. Leo hii kesi yake ya Mheshimiwa Tundu Lissu kweli imeweza kuanzishwa kuendelezwa kwa mara nyingine baada ya kusimamishwa mwezi ulioweza kupita, Ila sasa nimeweza kukuandalia update kuhusiana na hali ambayo inazidi kuzua gumzo na kuweka hofu kubwa baada ya kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole amekuwa akikosoa vikali chama cha CCM na hata viongozi wakuu wa CCM na hata wale ambao wanaweza kugombea kiti cha urais kupeperusha bendera ya CCM, kwani aliweza kutofautiana na CCM kuanzia mbeleni, kipindi na wakati ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuelekea kuchukua fomu kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, hatua hii imeweza kuvunja mioyo ya Watanzania wengi, ila kwa njia moja ama nyingine, hivi sasa ndipo ambapo Watanzania wengi wanazidi kuamini yale yote yanayozidi kufanyika katika Jamhuri ya Tanzania sio yanafanyika kwa ajili ya bahati mbaya, ila yote yanafanyika kwa ajili ya yameweza kuwa na mpangilio ili kunufaisha baadhi ya viongozi. Mtazamaji wangu, hatua hii Watanzania wengi hivi sasa wanazidi kuikosoa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, kwani sote tunafahamu kwamba baadhi ya watu maarufu nchini Tanzania walioweza kuchukua nafasi ya kufanya uhamasishaji na hata kuzungumzia yale ambayo Watanzania wengi wanaogopa kuzungumza dhidi ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Humphrey Polepole ni miongoni mwa viongozi waliokuwa mstari wa mbele kuzungumza hayo yote bila uoga wote ule, hatua ambayo leo hii inaonekana kuweka maisha yake hatarini, ila vyombo vya habari na usalama pia havijaweza kuzungumzia swala hilo, ila habari hii ni jamaa ama mtu wa familia ambaye ni kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole ameweza kujitokeza ama kutengeneza kipande hicho cha video. Pia ameweza kudai ya kwamba kwa wale wanaofahamu teknolojia kwa undani, ni kuna chip ambayo ipo kwa mwili wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Hivyo basi kwa njia moja ama nyingine, iwapo hatua ya haraka itaweza kufanyika, basi atajulikana aliko Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwani sote tunafahamu kwamba Humphrey Polepole aliweza kuwa huko Cuba. Hivyo basi kwa njia moja ama nyingine, yote aliyokuwa akiyafanya lazima kuna utaalamu kutoka Cuba alikuwa nao, na huenda alifahamu jambo kama hili wakati ama siku moja litaweza kutokea. Hivyo basi lazima kwa njia moja ama nyingine ataweza kufanikisha kupatikana kupitia chip iliyoko ndani ya mwili wake. Hivyo basi ni vyema iwapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na madai haya ya utekaji wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Pia ni vyema iwapo utaweza kutuambia kutokana na kile ambacho kinazidi kumkumba Mheshimiwa Humphrey Polepole, kweli ana deserve ama anastahili, kwa kuwa ni jambo la kuvunja moyo. Mheshimiwa Humphrey Polepole ni kiongozi ambaye hivi karibuni ametokea kujizolea upendo mwingi kutoka kwa Watanzania kutokana na kile alichokuwa akikifanya. Hivyo basi kukiwa na taarifa ya ama madai kama haya ya utekaji wake Mheshimiwa Humphrey Polepole ni jambo la kusikitisha mno, ila usisahau kutuachia maoni yako, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.